Jambo, kwa majina mimi naitwa Salati Adicha, mwanaharakati. Kwa niaba ya wanabiashara na familia, nitasoma press statement ambayo kwamba imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Isiolo Market press statement calling for the release of DNA results of George Gitonga aka Tosh. We call upon the government pathologists and relevant authorities to urgently release the DNA results relating to the tragic disappearance and maybe death of Gitonga, whose remains were reportedly discovered only bones and clothes. The prolonged delay in communicating DNA findings has caused immense pain and uncertainty to the family, friends, and those seeking the truth. Timely release of the result is essential to confirm identity of the remains, provide closure to the grieving family, and uphold public confidence in the investigation process. We respectfully urge the authorities to act in transparency, accountability, and compassion, making DNA results public as soon as possible while continuing pursue through thorough investigations into the circumstances surrounding George Gitonga's death. Every family deserves answers. Every victim deserves justice. We stand in solidarity with Gitonga's family, loved ones, and call upon the government to ensure truth and justice prevail. Thank you. Niko hapa leo kwa soko kwa sababu ya mmoja wetu ambaye kwamba alipotea. Mmoja wetu alikuwa anaitwa George Gitonga, tulikuwa tunamjua kama Tosh. Na wakati alipotea tulifile ripoti, na after the report kuna remains zilipatikana za binadamu. Askari wakachukua, family na members wakademand ifanyiwe DNA tuhakikishe kama je ni Gitonga ama si Gitonga. Lakini the delay in the result kutuletea ndio imetuleta hapa leo. Tuna demand haraka DNA result zitoke, na ya pili tujue ukweli kama ni Gitonga ama si yeye. Kama ni yeye, familia iridhike, izike mwili na watosheke na wakuwe na amani kwa roho zao. Kama si yeye, serikali iendelee kututafutia Gitonga wetu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.